Ameokoka au kwa mtu anayesema kwamba amemwamini Mungu, ni lazima imani yake ionekane kwa matendo. Kwa maneno mengine, ninaposema imani ionekane kwa matendo, maana yake ni lazima aonyeshe kitu anachoweza kukifanya. Sema amen. Hebu tusome kitabu cha Yakobo sura ile ya pili, tusome ule mstari wa 14 mpaka wa 18. Biblia ina maneno mengi, lakini mistari minne tutasoma alafu baadaye tutaendelea. Biblia inasema katika ule mstari wa 14, Biblia inaanza kwa kusema hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa peke yake? Itasaidia nini mtu akisema ya kwamba nimemwamini Mungu lakini hana matendo? Je, ile imani ya kumwamini Mungu peke yake inaweza ikamsaidia? Biblia, mwandishi huyu ni Yakobo, mwanafunzi wa Yesu Kristo. Maana yake alijifunza mengi kwa Yesu. Anatoa mfano katika ule mstari wa 15. Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke au yuko uchi na kupungukiwa na riziki. Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke, maana yake hana chakula au hana nguo au hana kitu cha kumsaidia. Kisha mtu mwingine, mstari wa 6, akamwambia, nendeni kwa amani mkaote moto. Je, na kushiba? Je, wasimpe mahitaji ya mwili? Je, itamsaidia? Kama mtu amekuja kwako amelala na njaa, amekuja kwako hana chakula, amekuja kwako hana nguo cha kuvaa au hana kitu chochote, anaumwa, halafu ukamwambia hivi, na kuombea, nenda kwa imani, Mungu atakupa chakula. Je, yule mtu kwa maneno mengine atakula? Haleluya. Si majibu nayo wewe mwenyewe. Kuna watu, ngoja niseme kidogo, wanatumia sana kifungu cha Elia. Wanasema mchungaji, nitakula. Mimi wanasema ni sawa, utakula. Lakini kifungu kinasema hivi, kulikuwa na vita. Elia anapigana vita kali, akawaua manabii, kisha kukatokea njaa. Na Elia alikimbia mpaka kaenda jangwani. Baadaye Elia kwa sababu anatafutwa akaenda kukaa sehemu ambayo haina watu. Biblia inaeleza ya kwamba Mungu akatuma kunguru, akawa anamlisha Elia. Anamlisha Elia. Sasa wake wananiambia, mchungaji, kama Elia alilishwa na kunguru na mimi nitakula. Sasa swali huwa nauliza, wewe ni Elia? Halafu swali, ina maana wewe uko, mtu anasema hivyo, yuko kwenye chumba chake, ana TV, ana kitanda, ana mke, ana mume, ana watoto, anasema kama Elia alilishwa na kunguru na mimi atanilisha. Wewe uko nyikani wakati una chumba chako, una kitanda. Je, lakini swali la pili, wewe ni Elia? Halafu kunguru wa siku hizi ni walafi. Je, kunguru wanaopita humu wanapitia vyakula, watakuletea chakula wewe? Unajua kuna imani. Mtu akikwambia, ni mtu mmoja aliniambia, wewe mchungaji usibishane na Mungu, mimi nitakula. Nikamuuliza, wewe ni Elia? Ah, sio Elia, lakini nina imani. Nikamuuliza swali la pili, wewe uko porini? Hapana, niko na chumba changu. Sasa kunguru atakujaje kwenye chumba? Yeye anakaa porini. Hizo ni imani ambazo ukizipima hazina mashiko. Ni imani ambazo Wakristo wengi wamekuwa nazo, lakini matokeo yake wameishi na njaa. Wewe sio Elia na wala kunguru hatakuja. Kwa njia hiyo utaendelea kuteseka, kwa sababu unahitaji Fanye kile anachokisema Mungu. Biblia inasema katika mstari ule wa 17, hivyo hivyo na imani isiyokuwa na matendo imekufa. Imani ambayo haina cha kufanya imekufa. Imani ambayo mtu anaomba halafu analala, haendi hata kulima wala kufanya biashara, atakaa na njaa. Mtu ambaye anaomba Mungu halafu anasema Mungu ataniletea magauni, ataniletea mashati, anadanganya. Utakuwa mwizi. Hata wale wanaonisikiliza kwenye mtandao niwaambie ukweli. Kwa maana kuna imani zingine huwa naziita imani feki. Mungu akuletee dawa za kutengeneza nywele. Mungu alete huu na sura kama alivyosuka watoto wangu, Mungu amependeza. Yaani Mungu alete. Fanya kazi upate dawa. Imani isiyo na matendo imekufa. Na watu wamejificha sana kwenye matendo, wamejificha kwenye imani. Hafanyi kazi, ni mzembe, sio mwaminifu. Halafu nasema Bwana atanilisha. Mungu hatatuma kunguru. Kunguru wa sasa sio kunguru wa Elia. Siku moja mke wangu tu aliacha samaki akasahau nje. Kunguru alimpitia samaki. Hakujua hata kama ni kwa mchungaji. Halafu huyo samaki alete kwako. Kwako anaenda. Kunguru wa siku hizi acha. Kwa hiyo imani yako ukitaka kuinuliwa na Mungu, ubarikiwe na Mungu, iweke katika matendo. Mstari wa 19, Biblia inasema wewe unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, unatenda vyema, lakini hata shetani na yeye anaamini hivyo hivyo na kutetemeka. Shetani anajua Mungu ni mmoja. Wasiomwamini Yesu Kristo wanajua Mungu ni mmoja, lakini hawawezi kutenda matendo mema. Shetani hata siku moja hatatenda matendo mema. Shetani hatafanya lililo la kumpendeza Mungu, kwa sababu anaamini Mungu yupo sawa. Kwani Paulo alikuwa anahubiri sijui kule Athene, kafika mpaka wapi, akakutana kabinti kamoja kalikokuwa kaganga ka kienyeji, kakajitambulisha kakasema, tunakujua wewe ni Mungu unahubiri, wewe ni mtumishi wa Mungu unahubiri njia ya haki ya kwenda mbinguni. Halafu kuna siku moja kuna watoto wa Skewa walijifanya kuombaomba, wakawa naomba sana katika jina la Yesu, wananena na kwa lugha. Mapepo yakawauliza yakasema, ninyi ni nani? Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, ninyi ni nani? Ina maana hata mapepo yanamjua Mungu. Kwa nani asiyemjua Mungu? Hata ukitembea tu, hata mpagani. Mimi nimewahi kukutana na mtu amevaa matendele, amevaa machuma mkononi, akaniambia, mchungaji, habari za nyumbani? Nikasema nzuri. Au Mwenyezi Mungu ametulinda bwana. Nikamuuliza, wewe unamjua Mungu? Ana sana. Namjua sana Mungu. Tena akaniambia, mchungaji, mimi ninamjua Mungu. Labda wewe mtu ambaye hamjui Mungu. Akasema umesema kweli. Kila mtu anamjua Mungu na anamwamini Mungu, lakini matendo yanaonyesha nini? Na hilo ndio swali la Mungu. Unakuja kanisani kusali, unayo imani, matendo yanazungumza nini? Ngoja tumwangalie mtu mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim. Tunapenda sana kumwita baba wa imani, na watu wengi wanasema Ibrahim baba wa imani, na watu wengi tu, na ni kweli ni baba wa imani. Lakini ngoja leo tukajifunze kwake katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 22, tukaangalie mambo machache kutoka hapo, halafu tuangalie na matendo yetu, halafu tusummarize tuone kama kweli na sisi Tunahitaji kupokea baraka. Biblia inasema hivi, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, Ibrahim. Naye Ibrahim akamwambia, mimi hapa. Biblia inasema Mungu akamwambia, mchukue mwanao, mwana wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka mji wa Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko kwenye mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua na vijana wawili pamoja na yeye, Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Ile siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahim akamwambia vijana wake, kaeni hapa ninyi sasa na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukamwabudu Mungu na tutawarudia tena. Mstari wa 6. Basi Ibrahim akazitwaa kuni za hiyo sadaka akamtwika Isaka mwanaye, akatwaa na moto na kisu mkononi mwake, akaenda wote wawili pamoja naye. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu. Naye mzee akaitikia, mimi hapa mwanangu, nasema nini? Akasema hivi Isaka, baba, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Biblia inasema basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanao, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Haleluya! Imani isiyo na matendo imekufa. Biblia inasema mara tu aliponyosha mkono, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni moja kwa moja, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono, wala usimtendee neno, kwa maana sasa nimejua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee, mwanao wa pekee. Biblia inasema Ibrahimu alipoinua macho yake akaangalia kondoo, akamwona kondoo, tazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu, Biblia inasema akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala kunizulia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kilimfanya Ibrahimu abarikiwe? Ni matendo. Aliposikia neno la Mungu linasema ya kwamba mbebe mwanao mtoto wako umpendaye, Ibrahimu hakujali kama ana mtoto huyo mmoja Fanya kile ambacho Mungu amesema. Biblia inasema akaapa, nimeona, nimethibitisha, nimejua ya kwamba wewe unanitii mimi. Sasa nimeapa katika kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua, mpaka watoto wako wengine na uzao wako wote utajipatia baraka. Neema ikawa juu ya Ibrahimu mpaka leo tunasema ni baba wa imani. Swali linalokuza mchana huu, wewe unafanya nini kwa Mungu? Unafanya nini? Leo Mungu ametujaribu hapa ili muonekane kama kweli mnamtii Mungu. Jana sipika zote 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 tukakuta zimeungua, umeme wamezima kila kitu, lakini kilichoonekana sipika zote zikawa zimeungua zote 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 zote, kuanzia besi zote na miti zote. Ina maana sipika koili sita zote, humo zimo mbili, humo zimo mbili, hapa ipo moja, pale ipo moja, sita zote. Ndio maana tumeyageuza mengine yame. Nikamfuata fundi, tumekaa mpaka hapa, nikamlilia, nikaanguka miguuni mwake, nikasema Baba, tusaidie hata nipate kamoja tukakuhubiria kesho, ututengenezee Baba. Akasema sasa unanilipa ngapi? Nikamuuliza Dennis, Baba tufanye nini? Akasema mimi nimetoa. Akatoa na bajeti. Sipika moja ile ya juu, kale kamoja kale ka koili kale 25,000 na kale ka chini 25, hapo kuna 50, pale 25, chini 25, kuna 50. Raki zile kubwa za chini ile 35 na ile pale 35, 70. Unajumulisha sasa ile raki unakuja unajumlisha na ile 70, bado fundi 90. Nikamwambia Baba tufanye nini? Kaa kesho tu ili Baba uone Mungu ametujalibu leo. Kama Ibrahim anasema utafanya nini? Oh, asubuhi nilipowaambia walilia, wakasema tutafanya. Lakini kitu kingine alichokisema fundi akasema, kwa nini mmeunguza? Kwanza mmeunga moja kwa moja kutoka pale, inakuja moja kwa moja mpaka kwenye vyombo. Mnajifikiri nyinyi mnazima umeme. Shoti yoyote ikitokea, radi yoyote ikiingia, lazima ingie kwenye vyombo.
Inaniambia ndio sababu tunajifunza kuwa ukitaka kuishi kwa amani na uweze kuinuliwa na Mungu na kumbe kumiliki mambo makubwa katika maisha yako, ni lazima imani yako iwe katika matendo. Mpendwa, nimeandika maneno, utafanikiwa sana hata hali itakuwepo neno lisilowezekana kwako. Ibrahimu alijua, akaambiwa kwamba kwa sababu umefanya hivyo, kwanza na Sarao mkeo sasa ataendelea kuzaa. Hata Yakobo kwa Raheli ilikuwa hivyo hivyo, alijaribiwa, Raheli hakuzaa. Biblia inasema wakamlilia Bwana, kumbe ndani ya tumbo la Raheli palikuwemo na waziri mkuu aliyeitwa Yusufu. Biblia inasema siku moja akaamua akasema, hapana, lazima nimtolee Mungu kitu nitakachokifanya. Alipofanya kitu, Mungu akaapa, akamwambia, ndani ya tumbo lako kuna wa kuzaliwa ambaye ni Yusufu. Yusufu amezaliwa akakua, Mungu akaanza kumwonyesha mambo makubwa. Ndugu zake wakamchukia, wakasema mpumbavu huyu atutawale sisi. Wakamfanya mnada, wakamuuza Misri. Biblia inaniambia akafungwa mpaka gerezani. Ndani ya gereza, kwa sababu ametokana na sadaka iliyotolewa, Mungu akawa pamoja na Yusufu. Biblia inaniambia Farao akaanza mandoto yake, Yusufu akatolewa gerezani, akasimama kwa Farao. Biblia inasema hivi, alifika mahali Farao mwenyewe anakiri, anasema, wapendwa wa Misri, tutapata wapi mtu mwenye akili kama huyu, mwenye hekima ya Mungu? Lazima sasa Tukubaliane Yusufu awe mkuu wa nchi hii. Yusufu, Biblia inasema Farao akavua pete yake akamvika Yusufu, akachukua na magari akampandisha. Biblia inasema nchi nzima wakashangilia, Yusufu anapita, Yusufu anapita. Biblia inasema kumbe alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuja kuwaokoa wengine. Kitu gani kimfanya ainuliwe? Matendo. Watu wanaomba sana, kama ni kuomba. Watu wanaomba, wewe acha mchezo. Kuna watu wanaomba wengine uweze kumsikia lugha anayoomba. Nasema karadidi baba kandara masikari kulu ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena mpaka anaona kwamba hapana, anaanguka chini, analala, anainua na mikono, baba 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 baba. Anatoka hapa analala na njaa, anajiuliza maswali, shida yangu iko wapi? Anatafuta dhambi, we labda nimekosea. Kama ni binti anaanza kujiuliza, labda yule kijana aliyenidanganya. Anaamua sasa kuchukua maombi ya kufunga kwa ajili ya vijana, niondolee tamaa, wale vijana na wapiga kwa jina la Yesu, na wapiga. Na kweli wale vijana wanapigwa wote. Binti anajifanya kuwa mtakatifu, anasema sasa Mungu, naona nimeacha kila kitu, wale vijana nimewapiga chini wote kwa jina la Yesu, nasubiri wa kwangu. Lakini hamuna majibu. Alikuwa anaongeleshwa, hata kuongeleshwa haongeleshwi. Shida ni nini? Angalia unatenda nini. Kuna vijana wengine kama mchungaji wangu bado kijana anatafuta mke, huwa anamnadi kila Jumapili, tafuta mke, lakini anaomba, Baba, katika jina la Yesu nataka mke, nataka mke. Hebu simama Amos. Ngoja nimsimamishe Amos kidogo. Amos huyu ni kijana wetu hapa, praise nzuri, anafanya kazi pale kwenye kiwanda cha mabati. Sasa Jumapili nitawasomea kadi yake. Anaomba tumsaidie, tumchangie. Anafunga ndoa tarehe 15 mwezi wa 6. Piga makofi kwa Bwana. Amos nikamwambia, mwanangu, huyu ni mtoto wa mchungaji Barnaba wa Kahama, ila yuko hapa na anasali hapa. Ndio maana nilimwambia usali ibada mbili mwanangu, hawakujui wale wa asubuhi hawakujui, wa mchana wengine wanakujua, anayekujua ni Rusi tu na nani sijui, basi na Simo. Sasa kama ulikuwa unafikiria kwamba atakuoa, umechelewa. Amempata binti mmoja anaitwa Esther. Huyu alikuwa anajidharau sana. Nikamwambia hivi, mwanangu, unafanya nini? Fanya kitu ili Mungu akupe mke.
Amina.
Alipokubali uongozi wa Biblia, tarehe 15 tutaanza ameniona, ameniona. Sasa na wewe shiriki baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amefanya kwanza kitu. Ndio maana tuliposema habari ya kutengeneza booster, anapiga simu kama ni ya kwake. Leo wewe unafanya nini? Mungu akubariki sana Amos. Utasimama mwisho labda kuwasalimia tu washiriki na kuwaambia kwamba wale mliokuwa labda mnaniona bye bye. Halafu na Esther tutamsimamisha siku moja hapa awamuone, wanamfahamu wengine. Halafu hatutaki kumweka sasa hivi mpaka zikaribie karibie. Sasa usione wivu. Haleluya. Wewe fanya kitu kwake. Sana shida. Halafu tumechapisha kadi nzuri sana. Tumeiandika kwamba changia kitu chochote kusapoti mshiriki wa, yani kadi ziko vizuri, hakuna 50,000, iko plain.
Fanya, una 2000 fanya. Hata tuna mshiriki mwingine na yeye anauza mtoto wake. Na kanisa hili mtajaribiwa mpaka mtachoka. Kwa sababu tunapojifunza Mungu anataka wapime mnafanya nini? Tunafanya nini? Yakobo anasema mtu anakuja anajaa, amelala. Kwa mfano, sasa tuna miaka 7 ya Radio Uhai, na mwaka huu tutaadhimisha miaka 7. Jana nimeshangaa mama mmoja, yawezekana ananisikiliza, akaja na begi kubwa mpaka nikashangaa kwamba anakuja kuuza nini hapa. Nilikuwa nimesimama hapo kwenye miti. Alipofika pale akasimama na pikipiki yake, akamwambia nimefika. Akaniambia, mchungaji, baba, nimeleta vitu, nimesikia kwenye redio kwamba mnataka kwenda kuwasaidia maskini. Nikasema my God, sandarusi yote imejaa. Nikasema Mungu wangu, mpaka mimi mwenyewe nikajiuliza mimi nitafanya nini? Sandarusi imejaa nguo. Akasema nimeweka kila aina ya nguo, kama ni za watoto, kama ni za kiume, zingine nimenunua mimi mwenyewe, mwende mkagawie wahitaji mtakaowaona nyinyi wenyewe. Maana nilipomtazama yule mama nikasema njoo hapa, sikujizuia kwa kweli. Hapo hapo kwenye miti tukamimina maombi, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, umbariki mama huyu. Nikalipokea begi, nikamwita Rusi, nikamwambia sio Rusi, nani, Edina. Yuko wapi tena Edina? Yuko wapi? Ametoka yule kule. Nikamwambia wewe Edina, beba hilo begi. Akataka kulishindwa kulibeba lisanda, akapeleka. Je, mtu yeye atashinda kubarikiwa? Nyinyi wa hapa kanisani mmefanya nini? Mnasikiliza redio tu, wanatangaza watakwenda kuona mayatima na wajane. Halafu wewe miaka 7 ya redio, redio imeanzisha makanisa Iberafinga, Ipala, wapi, kila sehemu. Unashindwa. Kama watu wanatembea kutoka kijijini, wanaleta mahindi, wanaleta maharage, wewe imani isiyokuwa na matendo imekufa. Ibrahim akabarikiwa sana. Ibrahim akainuliwa na Mungu alipotenda. Wewe unafanya nini? Tunapomuomba Mungu, Mungu anaiona imani yetu. Akiona imani, anachosubiri ni matendo. Na mwezi huu kuanzia wiki ijayo mpaka mwezi wa 5 nitakuwa nikifundisha jambo moja moja, kama ni mawili au ni matatu, yale tunayopaswa kufanya ili Mungu atuone, Mungu atutamkie kitu, Mungu atubariki, Mungu atuinue, Mungu atutendee muujiza. Tunashindwa na watu. Mimi wanashangaa nikienda Ijumaa mjini, ukiwaona wale mabibi wamepangana, wanafika tu wanaomba. Mimi nina binti mmoja pale CRDB, hata simjui anakaa wapi, ameshanifahamu na kunifahamu. Nikiingia tu CRDB anakaa pale mlangoni, anasema baba, baba. Nikasema vipi mwanangu? Bwana Yesu asifiwe. Nasema amen. Ananiacha kwanza niingie kule CRDB. Nikitoka tu, ubarikiwe baba, kabla sijampa kitu. Hata kama nilipeleka pesa huwa nazitoa zilizobaki, maana najua huyu ndiye baraka yangu, ninajua huyu ndiye atakayeniinua, ninajua huyu ndiye atakayenifanyia kitu. Ninampa pale. Ukikapa huwa kana baskeli hivi ya miguu kanajisukumaga. Ukikapa kana sema njoo baba, njoo baba, kana ilamba ile mikono, Mungu akubariki baba yangu, mpaka unatoa machozi. Lakini wengine akimwona anapita tu, huyu naye kila siku yuko hapa, unafanya nini? Imani isiyo na matendo ime. Biblia inasema hata Mungu mwenyewe, nimeandika, hata Mungu mwenyewe aliposema ya kwamba anatupenda, ilibidi afanye tendo. Sio kwamba alisema tu anatupenda. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu aaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele.
Ina maana Mungu hakuishia maneno. Alikuwa na uwezo wa kutamka na wapenda wanadamu wote na wabariki na wasamehe, lakini hapana, akaona lazima afanye kitu kwa ajili yangu, afanye kitu kwa ajili yako, afanye kitu kwa ajili ya kanisa. Biblia inasema Yesu alipokuja duniani, Biblia inaniambia akazaliwa, alipotaka kuwa toleo la Mungu akapelekwa mpaka Misri. Amefika Misri, Farao amekufa, Yesu anarudi. Unafika wakati Yesu anasema sasa majira yametimia, twendeni Yerusalemu. Wanafunzi wanataka kukataa, wanasema twende tukafanye nini? Anasema hivi, maana imenipasa kutimiza sheria yote.
Sheria gani?
Nitakufa, nitazikwa, siku ya tatu nitafufuka.
Wanafunzi wakasema, wakuue wewe, watatuona, wakuue ili iweje? Akasema maana lazima nirudi kwa Baba. Hawakuelewa. Biblia inasema walipofika Yerusalemu, walipojaribu kumkamata mwanaume mmoja anaitwa Petro, alikuwa na panga, akamkata mmoja sikio chwa, likaanguka chini. Yesu akamtazama Petro akamwambia, rudisha panga lako sehemu yake. Mimi vita yangu sio hiyo ya mwili na damu, nipo kwa ajili ya kutimiza kusudi nililoletewa. Yesu kwa huruma yake akalichukua lile sikio la adui yake kabisa anayetaka kuua, akalibandika kwenye kichwa chake, akalirudishia. Alipojishika hivi, baba ni mzima, akamtukuza Mungu. Biblia inasemaje? Yesu alifanya hivyo kwa sababu anatupenda. Alifanya matendo kwa sababu anatupenda. Yuko msalabani, anapigwa misumari, anasema Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Mimi ninafanya tendo, ninafanya ili watu waokolewe. Na Biblia inasema alipofufuka kutoka kaburini, anasema sasa nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni mkawaambie wanafunzi wangu ya kwamba nimefufuka. Mkaanza na Petro mwenyewe. Leo hapa kanisani Mungu tunashangaa mpaka wanataka nalia, watoto hawa hawana mtu wa kuwafundisha. Hawa watoto hawa, ina maana ndani ya humu hakuna anayeguswa kwa ajili ya watoto. Yesu anasemaje? Kadri utakavyomtendea mtoto mdogo umenitendea mimi. Ina maana kuna baraka katika kufundisha watoto. Nani anafanya? Nani anafanya? Nani anafanya? Watoto tu hao. Kama tungekuwa na mtu mwenye mzigo ambaye anajua kwamba kama Yesu amesema ukimtendea mtoto mdogo baraka, anamtendea mimi, tungepata mama mmoja ambaye angekuwa watoto tukianza ibada anawakusanya wote, anaanza kwenda kuwasimulia hadithi za Yesu, yaani wanaanza kuimba watoto, wanaanza kushangilia. Oh, tungepata hata vijana walioitwa na Bwana wanaojua ya kwamba nikimtendea mtoto mdogo nimemtendea Yesu. Wanakupelekwa madarasani, wanaimba, wakati mwingine wananunuliwa na jojo, wakati mwingine wananunuliwa na pipi, wanafundishwa hata ukariri vifungu. Leo ni nani kanisani anayelia kwa ajili ya watoto? Hayupo. Tunaenda mbingu gani? Mungu anajua imani yako, lakini anaangalia unatenda nini. Mungu anaangalia sana imani, lakini anajua imani lazima ithibitishwe kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya nini mwaka huu?
Utafanya nini tutakapoanza kujifunza? Utaamua maamuzi gani tutakapoanza kujifunza tendo moja moja? Biblia inasema katika ile Mwanzo, Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, Mungu akaapa kwa Ibrahimu, Mungu akatamka kwa Ibrahimu, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, wala usiwe na shida. Katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki hata malango ya Ina maana hata kama maadui zako watainuka, kama wewe una matendo mema kwa Mungu,
Anakamata wale watesi wako. Nawaambia ukweli kabisa. Wakati tunaanza hii redio, tulikuwa na mchungaji mmoja anaitwa Rubano, na sasa yupo. Alikuwa na shida sana ya usafiri wa kutoka huko. Siku moja nikapigiwa simu, nikaambiwa hivi, mbona mchungaji Rubano hatajaki simu yake? Nikamwambia na shida naye, nikampa namba. Akiwa kwenye redio akamwandikia message, kesho tuonane mjini. Alipokwenda mjini, na Rubano alikuwa ametoa magunia ya mpunga mwaka juzi, akatoa zaka yake magunia mawili, akafanya sherehe, akalisha pale kanisani. Hata sasa hivi anasikiliza ushuhuda huu. Arubano huyu walipofika mjini akakutana, akamwambia, hivi wewe unaendaka redio Uhai, una pikipiki? Akasema mimi sina hata usafiri. Unaendaka na nini? Anachukua bodaboda, twende kwenye duka. Arubano akamwambia, chagua pikipiki unayotaka hapa. Kumbe yale mateso ya Arubano kutoka mpaka hapa, ile zaka aliyoitoa, Biblia inasema Mungu aliangalia tendo akampa. Ndio pikipiki anayoendeshaga. Alinunuliwa sio na mshiriki wake, ni mtu tu aliyeguswa, ambaye Mungu alikuwa kama malaika kwake, mpaka leo ana usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo gari nilo nalo hilo lilikuwa ni la askari wa Shinyanga, askari jeshi wa Shinyanga. Hilo injini yake mpya. Nikaenda tu kuendesha semina, nikawa Shinyanga, endesha semina, maliza semina, sijui fanya nini, watu kutoka guswa. Leo ninaendesha gari, wewe unafanya nini? Sikununuliwa na mshiriki wangu, hakuna mchango uliopitishwa kanisani, wala hakuna siku niliyotangaza kwamba jamani nataka gari. Nilikuwa na kapikipiki kangu kananitosha, ka 110 ambapo sitaki hata kukaacha, na mpaka leo ninako. Unafanya nini mwaka huu? Unafanya nini leo? Tunalo jaribu moja tu, jaribu la vyombo hili. Unafanya nini? Ni kipimo chako. Wengine wanasema sasa hawa nao bwana, bila hata kujiandaa eti wanataka tuchangie. Hakuna kujiandaa. Ibrahim alitokewa akaambiwa hivi, nataka ukamtoe Isaka. Alikuwa amejiandaa. Kesho Ibrahim, Biblia inasema, ndio maana Mungu anaapa. Biblia inasema katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Na ndio maana tunaye Yesu mwenye baraka zetu kutoka kwa Ibrahim. Ndio maana tuna Yesu anayeponya magonjwa yetu kutoka kwa Ibrahim. Ndio maana tuna Mwokozi wa dunia anayetoka kwa Ibrahim. Alitokana na nini? Na utii wa Ibrahim kumtoa Isaka. Ndio maana ukisoma historia utaona sasa Ibrahim, Isaka, Yakobo, baadaye mpaka kuzaliwa kwa Yesu, mpaka anazaliwa Daudi. Kwanza, lakini chanzo cha Yesu ni kwa Ibrahim. Chanzo cha Yesu ni kwa Isaka kutolewa sadaka. Na ndio maana Isaka alipopona Yesu akaja kukafa. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya nini mwaka huu? Sawa, tumekuombea, wengine wamefunguliwa, lakini unafanya nini? Tumefundisha imani, imetosha. Sasa ni wakati wa kutenda. Unatenda nini ili Mungu akubariki? Biblia inaniambia, nimeandika maneno machache pale,
Na wiki zinazofuata tutajifunza mambo ambayo ya kuweka imani yetu katika matendo ili tuweze kubarikiwa na Bwana. Ni lazima tuweke imani zetu katika kutenda.
Ngoja niwape kitu hiki.
Niliongea na mtu mmoja, tulikuwa tunaongea, akaniuliza swali hivi, yeye ameokoka. Mchungaji, mbona wapagani ambao muamini Yesu wana maisha mazuri sana kuliko sisi? Umewahi kulisikiliza hilo swali? Maana tunaona wengine wana mabasi, wengine wana magari, lakini hata biashara zao ni kubwa kubwa tu. Kwa nini? Nikamwambia hivi, hujui kwamba shetani naye ni Mungu kwa watu wake? Na angalia shetani anavyotolewa vitu. Maana mtu anayemwabudu shetani hata akiambiwa ng'ombe 10 atatoa. Leo walokole tumefeli. Mimi nashangaa. Eti tunaanzisha makanisa sasa. Mtu anasema Bwana ameniita, ninataka kuanzisha kanisa. Wanakwenda pale, wanatafuta maturubali. Wanaweka maturubali. Halafu wanasema Mungu anaonekana hapa kwenye maturubali. Halafu utawakuta sasa wanacheka, ameniona, ameniona. Inakuja nyingine inajenga pale ya kwa vioo. Wataenda wapi? Watu. Na anajenga mtu huyu tu mmoja. Sisi tuko kwenye turubali. Tumemwona Mungu kweli? Wakati wa Kristo wapo matajiri. Mwambie tajiri wa Kikristo kwamba jenga kanisa, kama atalijenga. Anasema oh, lazima tuitishe mchango kwa sababu siwezi kujenga peke yangu. Wengine wanajenga na nini? Mmoja tu anaweza kujenga. Na ndio maana mnaona, angalia watoto wanavyofundishwa. Wa kwetu tunawacha wanalandalanda tu mitaani. Angalia, jengwa hapa zingekuwepo, nyumba zimejengwa. Sisi hapa tuna bahati sana, tuna madarasa. Lakini nani mwenye kusaidia watoto? Matendo yamekufa. Tuna imani ambazo hazina nini? Matendo. Na kama tukiwa na matendo, utaona Mungu atakavyokuinua, Mungu atakavyokubariki na atakavyokutendea. Simama mahali ulipo sasa. Simama. Ndio nimefika mwisho. Utafanya nini mwaka